Takribani watu 20 wameuawa katika shambulio linalotuhumiwa kutekelezwa na wapiganaji wa kijihadi katika maeneo ya kaskazini mwa Mali. Ofisi ya kikanda ya eneo hilo imetoa taarifa hiyo na kueleza kwamba tukio hilo limetokea Juni 18 mwaka huu karibu na mji wa Gao uliopo nchini humo. Afisa mmoja wa Mali aliliambia shirika la habari la Ufaransa kwamba hali ilikuwa ni tete kutokana na kutokea kwa ghasia katika maeneo hayo. Ghasia hizo zimesababisha raia wa nchi hiyo kutoroka wakati wapiganaji hao walipokuwa wakifanya vitendo vya kikatili dhidi ya wananchi. Umoja wa Ulaya umesema kwamba hali ya usalama katika mji wa Gao na Menaka imezorota vibaya kutokana na ghasia hizo. Mapema wiki hii walinda amani wa Umoja wa Mataifa waliuawa karibu na mgodi mmoja uliopo katika mkoa wa Kidal kaskazini mwa Mali. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global TV Online, lakini Twitter ni Global Habari.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.